Chande, unanipiga mimi kosa yangu nini? Nini kinakufanya hadi unipige?
Halima, nilikwambia nini kuhusu Sumi? Na Sumi sasa hivi haonekani. Na wewe ndo mwenye ugomvi na Sumi.
Sumi? Mimi nimefanya nini Sumi? Mbona sijaonana naye tokea siku ile? Na sijamfanya chochote. Na mimi siwezi kumzuru Sumi. Unaongea nini wewe?
Usinifanye mimi mtoto Halima. Usinifanye mimi mtoto Halima. Na kama unahusika kwa chochote kupotea kwa Sumi, I swear to God mamangu, na kuua. Wewe unijui vizuri. Yaani kama unahusika kwa lolote, kama unahusika kwa lolote, utaniona mimi mbaya, dunia utaiona chungu.
Ni nini kimdogo wangu choendelea?
Tena dada nawe nyamaza. Pindi yupo hapa, hujataka kuongea chochote. Sasa hivi kaondoka ndo unanyanyua mdomo unaongea.
Mdogo wangu, ulitaka mimi nipigwe? Hata sababu sijui mwenzio. Eh? Lazima nikuulize kwanza mdogo wangu.
Yaani umeshindwa hata kunitetea mimi mdogo wako? Eh? Kwa dadangu unipendi. Unipendi kabisa yani.
Hapana mdogo wangu, nakupenda. Ila sijaelewa mambo yenyewe yanaendelea endelea yanavyoendelea endelea sielewi.
Kwa heri bwana, mimi naondoka.
Ah, utajua mwenyewe bwana mambo yako bwana.
Ni miaka mingi sinywi chai nzuri kama hii. Natamani siku hizi za furaha tungekuwa na dada Sumi.
Kwenye matumaini kuna njia ya ukweli. Tusichoke kuwa na subira. Atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Vipi kama amerudi katika lile jumba anatusubiria?
Dada yenu ni serikali. Na unajua serikali ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo atawatafuta sehemu yoyote, mali yoyote atawapata.
Kwenye hili na kuunga mkono, dada yetu hawezi kutuacha peke yetu.
Ndiyo, anaweza kupambana na kitu chochote ili atulinde. Hata kifo pia anaweza kupambana nacho ili tu tusitengane.
Usiongee sana, furahieni mno. Mimi natoka kidogo.
Asante sana dada.
Nimefurahi kusikia hilo.
Kweli nimeyatimba. Yaani mama chizi kila siku anakuja. Kweli nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo da. Viongozi wenzangu kina Chadego wakija kina Munjo sasa naona mimi katibu wa ovyo. Sio taondoka saa ngapi wewe mama?
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa.
Humo ndani hakuna chochote nilichokiacha, kila kitu nishatoa.
Subiri. Mamkwe, hivi Najma atakuwa wapi? Sababu nimemtafuta sana pasipo na mafanikio. Alafu nilikuahidi kwamba nikiwa na mwanao Najma utakaa bure kabisa bila kulipa kodi. Mbona upo kinyume na makubaliano yetu?
Bora nisingekuamini, maana imani yangu kwako imetenganisha mimi na mwanangu.
Ukimaanisha nini?
Usinijaji.
Ashura,
Inawezekana vipi umenifahamu? Ina maana umepona?
vipi kuhusu Sumi na wadogo zake? Wako salama kweli? Na wako wapi?
Usijali kuhusu wao. Uzuri wewe uko sawa.
Ninakijua vizuri sana kichwa chako. Usitaki kuniambia kwamba umewazuru wanangu. Na ikitokea umewazuru wanangu, kitu nitakachokufanya sitakuacha salama.
Mama, nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nimegundua mengi na nimefikiria kwa kina.
Ninawezaje kukuamini?
Naomba tuongozane.
Unadhani ni rahisi?
Mama, naomba niamini kwa sekunde chache tu.
Kama kuna kitu kibaya kimefanyika, basi nitakushughulikia na wewe.
Nipo tayari kwa hukumu yoyote mama.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu.
Mama, mbona hujaoga hadi sasa hivi? Na nyie, mbona mmeoga hamjabadilisha nguo? Nendeni mkabadilishe nguo sasa hivi. Mama, nenda basi ukaoge.
Sawa.
Kila lenye
Mnatoka wapi?
Kucheza.
Kucheza? Kucheza wapi pasipoonekana? Nimewatafuta kote pasipo kuwaona.
Mama, tumeenda katika lile jumba kumtafuta dada Sumi.
Jumba lipi hilo? Mbona mnanichanganya?
Katika lile jumba tulipokuwa tunakaa, dada Sumi alisema hawezi kutuacha.
Na akasema ikitokea tumepotezana inabidi turudi katika lile jumba.
Maneno yenu kama yana matumaini vile. Hem, twendeni huko.
Mapenzi yamekuwa shubiri kama jua linachoma alfajiri.
Toa moyo nikabaki na maumivu. Hakuna dawa, hakuna kinga. Sauti ya upepo inanililia, moyo wangu umekuwa giza. Nyota za usiku zinanicheka, maneno ya upendo ni uongo wa pepo. Sina hamu ya kupenda tena, moyo wangu umechoka. Nani ataponya vidonda vya zamani? Nani atafuta machozi haya machungu? Hakuna, hakuna, siwezi kuamini.
Chande, nimejaribu kuchunguza kwa muda, nimegundua wewe ni mtu mkarimu na ulikuwa ukinipenda sana. Naomba unisamehe sana. Nilijitahidi pia mimi kukupenda, lakini naona siwezi. Mimi nampenda sana Lolo, nisamehe na nakuomba pia ufanye maisha yako. Kwa heri Chande.
Kaka, habari?
Salama kwema. Karibu.
Kuna huduma ya kutuma pesa?
Hapana, huduma hiyo haipatikani hapa.
Da, basi.
Karibu tena.
Samahani, si unakufananisha, si ndo wewe?
Maswali mengine bwana. Sasa mimi nitajuaje kama unanifahamu au unanifananisha?
Ulikuwa chizi na ulikuwa unakuja nyumbani kwangu na ulikuwa ukinipenda sana. Kila nikikufukuza hutaki kuondoka na ulikuwa unataka utamu, mambo yetu yale. Kwa vipi? Unaweza tukaenda geto?
Koma wewe. Tena ukae mbali na mimi. Na kama unajihisi uchizi, jipeleke mwenyewe Milembe. Usiipe familia yako wakati mgumu ya kukufunga kamba na kukupeleka Milembe kwa nguvu. Sijui unanielewa?
Wewe si ulikuwa chizi na ukaponea nyumbani kwangu, umesahau au?
Ovyo. Nani alokuwa chizi hapa?
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia.
Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu. Anaamka mapema, hata usingizi haumtoshi. Anapika, anafua, anatabasamu, kumbe anawaka ndani. Sumi haachi, hapumui, anapigania familia yake. Anaumwa kimya kimya, anawaombea kwa siri. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu. Siku moja nitawapeleka mbali, wadogo zangu wasisahau.